Mafuta ya kuongezeka. Lazima upokee mafuta ya kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pesa zako ziwe mingi. Hii kitu unaona hata saizi shida ambayo iko kwa sababu ya kupungukiwa mpaka tumeibia Mungu. Kama unataka kwenda mbali na Mungu, aminika mpaka kwa matoleo, kwa sadaka zako chenye Mungu anasema utapotii, kuna vitu Mungu atakusaidia. Leo kuna watu haiwasumbui. Haiwasumbui. Fungu kutoa kwa kazi ya Mungu haikusaidii. Kusimama na kazi ya Mungu haikusumbui. Mimi nimeona faida ya vitu fulani. Kuna vitu fulani hata saizi unaweza niuza ninaishi namna gani kwa sababu ya kujitolea kwa vitu zingine. Nimeona tu Mungu akinisaidia. Hata saizi kuna nadhiri niliweka na Mungu. Kaambia Mungu, mimi chochote umenipatia Mungu tutashare na wewe. Akitaka hiyo gari saizi nitaiuza nilete pesa yote kwa kanisa. Akitaka nitoe vitu kwa nyumba nitapeana yote kwa sababu ya Mungu, hainisumbui. Hainisumbui. Lakini kuna wengine, hoi. Mungu nisaidie, nitaaminika. Sijui nitafanya nini. Iko ushuhuda natolea hapa. Mama mmoja alikuwa mwaminifu kwa matoleo. Na kwa sababu matoleo alikuwa anatoa ilikuwa inatoshana na level yake wakati huo. Anakuja, anauza, unaona. Mapledges alikuwa analeta. Sijui nini nini. Akatoka akaenda, milango ikafunguka. Akapata pesa mingi. Alipokuja kwa ofisi, sijui kama alikuwa ananiambia, "Solomon, nimetajirika, nimetoka kwa umaskini, sasa Mungu amenikumbuka." Unajua kwa ushuhuda nyingine ni kama mtu anakutukana. Kaambia pastor, sasa akaniambia 10% ya over kiwango fulani ya pesa ni pesa ngapi? Nikamwambia so, ni siku gani ulikuja kuniuliza hapa mambo ya 10%? Uliza mwenzako, wakati ulikuwa na pesa kidogo ulikuwa unajua mpaka 10% ya hiyo pesa. Sasa umekuwa na pesa mingi, unakuja kuniuliza nikufanyie hesabu. Hiyo sio kazi yangu. Nikamwambia unajua. Hapo akaniambia si ni kiwango fulani. Sio pesa ni mingi sana pastor, siku hiyo nilikuwa reverend. Sio pesa ni mingi sana reverend. Sikangekuwa tu ka 1,000. Hey. Nikanyamaza sababu kuna vitu zingine hawezi ingilia. Nikajifanya hata sijui nini inaendelea. Na wakati huo gari ilikuwa town, wakati huo. Gari ilikuwa town, ilikuwa imeharibika wakati ilikuwa town. Kaambia sasa ile siku utaendea gari town, unipigie simu nikusupport kutoa gari town. Hata kama ni mjinga uko na shida utapiga simu. Sikupiga mpaka wa leo na gari nilitoa town. Hata jana nimepigiwa simu imekuwa mzuri, nataka niiendee next week town. Wale wamesema amen, mpokee magari bila kung'ang'ana. Sasa mwisho ameenda, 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 ameenda. Vitu vikaanza kukwama, vikaanza kukwama. Ati sasa pesa imekuwa mingi, unauliza swali. Akasema usimsahau Mungu. Usiinuke, moyo wako usiinuke. Sasa shida wengine hata tukipewa pesa mingi saizi, unaona mtu ameanza kufikiria mke wa pili. Sasa nitatafuta mke wa pili niweke matunda, mke wa tatu na ngiri, mke wa nne Kitale, mke wa tano wapi? Moi. Kama ni wa matunda walete Moi. Unaona mtu, alafu wengine wanaanza sasa maisha ya kunywa pombe. Sasa acha ninunue tu wine nikunywe. Kama alikuwa anavuta tusigara anatafuta bangi sasa, shisha. Acha tukunywe shisha inatoaga moshi kama mawingu. Kanisa wanakuja wamechelewa, wana story. Hata wakikuja unaona anafanya fanya hivi. Kwanza wananunua saa kama ile. Hapo wanaambia pastor, hiyo saa weka huku mbele. Ndio watu wote waangaliage masaa, saa 6 imefika. Nitakugonga. Hawana shughuli na Mungu, sasa upendo imeisha. Alafu utapata wanatukana pastor. Aminika kwa vitu zako, ni maisha yako unapigania nayo. Na ndio naona wengine Mungu saizi amezuilia kuwapatia pesa ndani yako. Jambo la kwanza, disobedience. Akasema munitii, hapo akasema munitii na mfuate sheria zangu. Sasa ile kitu imefanya watu wengi kwa mambo ya kiroho hatuinuki na mambo ya kuongezeka hatuinuki. Vitu namba ni disobedience. Watu tumedisobey Mungu. Kuna watu wanaongeleshwa kwa vitu na Mungu. Mungu anakuongelesha fanya hii, Mungu anakuongelesha haufanyi. Sasa wengine Mungu anaachilia hali ngumu, inapiga biashara, inapiga ndoa, inapiga watoto, tu vitu tunaanzaza hivi tunakwama kwama, unanyongo usiku, unaenda hospitali wanapima hakuna ugonjwa, unapeana pesa huko, unarudi hapa tena nakwambia hii ni yangu, hausikii. Ugonjwa ile ukienda kwa hospitali wapime hakuna kitu, ni kusema wewe uko na kasoro fulani. Disobedience. Number 2, ambia mwenzako number 2. Despising men of God, kupuuza watumishi wa Mungu. Kuna vitu tunaweza kukuongelesha kama mtumishi wa Mungu na kuna roho ya ongezeko tunataka ndani yako. Elijah aliambia yule mama mjane, nipatie chapati ya kwanza, ni yangu nikule. Na mama alikuwa na shida.
Hakudespise hiyo sauti. Yule mama mwingine akaambiwa, alipolilia mtumishi wa Mungu akaambia, enda tafuta chupa za mafuta, mandoo, debe, sufuria uweke hapo. Sasa leo kuna vitu naweza kukuongelesha. Naweza kuambia enda funga siku 3. Mimi nilikaa chini ya mhubiri fulani. Na huyu mhubiri alikuwa na hiyo tabia. Anakuja anamwambia shida yako, akwambia enda funga siku 2. Enda funga siku 3. Watu wanafunga wanarudi, hiyo muujiza wanapata sababu kuna sauti waliisikia. Sasa leo watu wengi wamedespise hii kitu. Kwanza naambia kuja asubuhi, kuja mapema. Leteni, tuko na conference, tuko na crusade, support mkutano, tuko na hii. Si ati wengine hatuna hiyo uwezo. Tuko tu na pesa zimekaa hapo, zimenyamaza hapo tu. Unaona vitu zikiharibika, kompyuta nimekwambia hapa kuna kompyuta, kuna keyboard, kuna hivi vitu, enda angalia tu, una despise. Inafanyaga Mungu anaangalia, hawasikii, hawafanyi, vitu zinakatwa miguu. Sasa roho ya kuongezeka sasa hata ako nayo. Siku moja nilikuwa hapa, maspika zimenisumbua, kanisa hatuna viti. Nikaongea hapa nikasema kabisa, umeweka tu pesa kwa bank zimekaa na kazi ya Mungu inaharibika hapa. Mama moja mjane hapa kwa kanisa letu saizi alihama, alipata shamba akahama akaenda. Kwa kanisa letu tu hapa. Akakuja akaambia pastor, nimesikia hiyo kitu imenichoma. Yeye ndiye alininunulia ile speaker inafanya kazi. Hiyo unaiona hapo, double speaker 50,000. Na hata mali yako natangaza hii speaker imtetee, itetee watoto wake, itetee generation yake. Akarudi akaniongezea viti zingine 20, akanunua viti 20 akaleta hapa. Naye hakuchukua muda akanunua shamba. Sasa amejenga huko. Na ako na biashara anafanya. Naye umekausha kichwa tu. Vitu zinaharibika kwa kanisa tu, umeweka pesa imekaa hapo. Alafu kesho kikitu kinakuja kibaya. Kinakula yote. Sema taishi ningepeana kwa kanisa. Afadhali ununue kitu kama tuionage hapa. Kuna watu vitu zimeharibika, zimepotea. Iko mtu nilikuwa naye sijui aliambiwa afanye nini na Mungu akakataa. Vitu zikaribika ikajikula yote. Akasema tafadhali ningeleta hiyo vitu kwa kanisa ikaage huko. Namba 3, ambia mwenzako namba 3. Roho ya dhambi. Kama kuna kitu Mungu anachukia, ndiye anasema roho yako isinuke, roho ya dhambi. Kuna watu connection yako, breakthrough yako iko connected na jinsi unakaa, hofu ya Mungu, takatifu, vitu gani imebeba. Sasa leo watu wengi tumefungua milango ya dhambi. Tumefungua, tunafanya vitu ambazo Mungu akiangalia kuisha anatuweka out. Number 4, ambia mwenzako number 4. Making servants of God not happy. Unafanya watumishi wa Mungu hawana furaha. Sometimes mumekasirisha watumishi wa Mungu, wanakasirika. Gehazi alikuwa hapo anakaa chini ya mtu anaitwa Elisha. Gehazi akiwa hapo, mtumishi anamwambia wewe, kaa hapa, fanya hii, fanya hii. Mtu akakuja na wakati hiyo mbingu haikutaka pesa. Gehazi akakasirika, akamfuata anaenda kuitisha pesa. Akagongwa. Ukisoma Joshua 6, nifungulie Joshua 6 25 20, 26 25 26. Fungua hapo Joshua. Kuna kitu kilitendeka. Bwana asifiwe sana. Lakini Joshua akamuhifadhi Rahab yule kahaba na watu wa nyumba ya baba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wajumbe aliowatuma Yoshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. Sasa Joshua ametuma watu waende wapeleleze mji wa Jericho. Walipofika huko wakaspotiwa na watu. Walipokuwa spotted na watu kupita hivi kuzunguka kuzunguka, mama moja kahaba alikuwa anashikaga wanaume anafanya biashara na wao ukahaba, akawachukua akawaficha kwa nyumba. Sasa wakarudi wakaambia Joshua, sisi tuliokolewa na kama msichana kamoja kamkahaba. Kamkahaba ndio kalituficha. Joshua akafurahi. Ayayayayaya. Na akawaambia kwamba mimi najua Mungu amewatuma na amewapatia mji, msinisahau. Joshua alihakikisha huyo mama hajasahauliwa. Hata maandiko inasema hata wa leo, mpaka wa leo maandiko inasema hata naye akakaa kati ya Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha watu, akafurahisha mtumishi wa Mungu. Sasa maandiko inasema walipokuja kuchukua hiyo mji, aliambia weke kitambaa hapo kwa dirisha hivi, ikakaa hivi. Wakaona ndio ile nyumba yake, na akaenda akasanya familia yao yote. Wakakuja wakachukua. Hata leo wako. Na ukifuata historia ya Rahab, huko ndio kina Yesu anatokea huko. Kwa hiyo laini ya hiyo. Sasa sometimes mimi huwa ninashangaa, hata watu wamekuja kwa kanisa ni makahaba, hao watu wamekuja kwa kanisa ni wachawi, ni waganga. As long as ameingia kwa church, wewe ni wachie, ni wangu sio wako. Kama hujasikia hiyo. Wewe ni wachie, ni wangu sio wako. Wamekuja kwa hii kanisa sababu kuna kiongozi wao hapo, kuna mtumishi hapo mwenye kuwabadilisha. Nitawaombea, Mungu atawabadilisha. Sasa shida wengine hata akija wewe na tabia mbaya, wewe unawafuata huko, unawatukana. Unawatukanaga ni wako. Kwanza unawatukana na hata wewe mwenyewe unatukana wako. Unawatukana hata wewe mwenyewe watoto wako hawajakaa vizuri, wanatukana naga huko. Wewe wachana wao, ni wangu. Ambia mwenzako ni wangu. Hata nyinyi mnaniambia hivyo, mko na watoto kwa familia zenyu, wengine sio wazuri, ni wazuri wote. Wengine sijui ni nini, wengine mmewafukuza. Na mnakaa nao mnawaombea, wakigongwa ama wakipitia hali ngumu kidogo, unakimbia unawachukua. Oi Mungu, mtoto yangu, mtoto yangu.
Niliona hapo kwetu kulikuwa na kijana mwingine alikuwa mwizi. Akaiba, akaiba, akaiba. Hata kwetu aliiba mahindi, akaiba mpaka makondoo kwetu, makuku zetu, anakuja wanavunja milango. Tunakimbishana na wao usiku. Walituibia mpaka kwetu walituibia. Sasa siku moja wakati biashara za waya zimeanza, wakipeleka pelekaga hizi machuma zikianza, ni zamani sio leo. Akiwa ameenda huku maili 7, wamepanda huko juu wanachukua hizi makebo za zile zilikuwa za simu ya zamani. Mnakumbuka ile simu ya zamani? Zinapita mawaya, wanaweka mabuti mabuti, wakati hiyo zilikuwa zimekaa. Akapigwa pale akauawa. Alipouawa ndio huyo ni mtoto ya wenyewe, walipiga mshale huku hivi. Mishale huku hivi, akapiga akaanguka chini akafa. Mimi nilienda hapo na tunajua ni mwizi, tunajua ni jambazi, lakini cha kiliniguza ni mama yake. Mama yake alilia mpaka akatembelea magoti, akatara kwa mchanga akigaragara, mtoto yake amekufa. Huyo mubaya tu. Na majirani anasema ndio, ndio ametuibia sana. Ndio, na uchungu ya mtoto ni mama anajua. Kwa wokovu hakuna kushangilia weakness za watu. Tunapigana wabadilishwe. Kama hujasikia hiyo. Unaambia Mungu huyu utabadilisha. Sasa hao walichukua huyo, wakamchukua wakaenda na yeye. Akatoa generation. Ukisoma Matthew 1 inaongea genealogy ya Yesu. Wanataja mpaka wakina Rahab huko ndani vile walienda kizazi kazaliwa kwa Bwana asiwe sana. Sasa make servants of God happy. Furahisha mtumishi wa Bwana. Bwana asiwe sana. Wacha kuwa kizuizi. Wacha kufanya vitu zenye mhubiri baada ya kukuombea na kuazika kila wakati. Sasa wamefanya nini? Juzi nimekuwa Busia, babangu wa kiroho ama baba yetu Bishop. Alikuwa anaongea lakini vile niliangalia nikajua huyu mtu ako na uchungu, ameumizwa na watu. Akatuambia hata kuanzia leo watu wote ambao hawajakuja hii mkutano nimewaita kama baba yenu. Mumekataa kukuja, siendi kwao. Akaambia hata wengine sitafanya mikutano kwao. Na akatuambia hata wakati mwingine mnakuja hapa kwa baba yenu. Ambia mwenzako kwa baba yenu. Ambia mwenzako kwa baba yako. Unaenda mikono mitupu, hauna sukari, hauna chochote, unaenda huko. Nyinyi ni watoto aina gani? Uza mwenzako hata wewe uko hapa. Wacha nikusongee sababu nakaa kama uko Mombasa. Uko hapa mami, si unaendaka kwa watu wenyu. Unaendaka na shopping. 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 Ukienda Mumias unaenda na shopping. Unabebaga. Si unaenda na shopping. Si unaenda nayo. Si unaenda nayo. Ukienda nyumbani, hata wale mumeoleka kwa mashemeji, si mnaendaka na shopping. Hata mimi jana nilienda kwetu. Nilibarikiwa kitenge, kikishuka ni kitenge. Sijui ni kitu gani, kikoi, ni kiko, hata sijui inaitwa nini. Ile ya Masai nilifunikwa nao huko huko Narok. Nilibeba nikaenda nayo kwa mama yangu. Ambia mama nimekuja. Na vile nimekaa miezi 3 sijaenda kwetu, na vile kwetu hapa hata hautaki fare, unakimbia tu miguu ukijifanya wazimu huko kwa nyumba ndani. Alafu kabla ongea umeniwacha, umeniwacha, nikamwambia mama ngoja kwanza, nikamfunika. Sasa akawacha kuniambia umekaa sana bila kunitembelea. Nikaona anaanza kufanya fanya hii, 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 hii. Nikajua nimemweza hapa, mtoto amekuja na haya. Alafu ndiye akakaa chini akamwambia umeenda sana, usiendage sana. Nikamwambia mama nimerudi. Sasa kwa baba yako, unaona samaga Solomon ni baba yako. Unakuja kumuona kwa ofisi. Alafu na ile salamu ya Western, unajua mimi ni Western. Inatingizwa wako. Wewe tulikupelekwa 310. Okay, mimi sina hiyo tabia, kuna vitu naendaga nazo huko. Lakini aliongea hii kitu hapana. Hii kitu a a. Tumeenda hata nyinyi wengine mmeona tukienda huko vile tuna support hizo mikutano. Tumeenda tuna support mikutano. Nimeenda kwa kanisa natoka huko na deni ya 50,000. Yeye nimekopa kopa naambia niweke pesa niweke baba yangu akae vizuri asingangane huko. Na roho yake kuisha. Sasa tumekuwa huko wakapangia watu mikutano. Mimi sikuwa wakipanga mikutano. Anaambia wewe kuja kwako mwezi wa 3, kwako mwezi wa 4, sijui nini, sijui nini nini. Mimi niko kwa shughuli zangu ninazunguka huko. Na vile nilikuwa nataka hii mikutano ikuje wakati shule zimefungwa. Si shule ikifungwa ni mzuri. Mwenyewe ndiye aliniwekea mwezi wa 8. Kwa Solomon ni mwezi wa 8 tumemalizia hapo. Kwisha. Lakini akaongea akinihitaji, akinihitaji huwa ninapata. Hata saizi akiniita hapa nitaenda. Nitakuacha tu hapa nitaenda. Iko siku tulikuwa tunapea watoto chakula, ulikuwa hapa pastor. Akanipigia simu anaenda pale. Nilibidi niwachane na ibada mimi nikaenda. Sasa furahisha mtumishi wa Mungu. Furahisha hiyo. Kuna baraka ambazo tuko nazo. Naweza kuambia kitu, enda hivi, wewe fanya hivi, enda uniletee hii, enda uninunulie hii, enda fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hata kama ni ngumu. Wacha kuuliza swali, wewe fanya. Fanya, ambia mwenzako fanya.
Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho, ambie mwenzako jambo la mwisho. Fighting with your parents. Kuna watu hapa, angalia aliye karibu naye, mwambie mara ya mwisho ulisimama na wazazi wako lini? Ulisimama na baba yako na mama yako lini? Wengine mmepigana mpaka na wazazi wenyu, na ni baba yako na mama yako. Hiyo vita wachana nayo. Kuna wazazi wa kiroho, kuna wazazi wale wamekuzaa physical. Umepigana na wao, umewatukana huko, ukaongea, ukafanya. Kuna watu hata leo, mara ya mwisho, ambie mwenzako mara ya mwisho ulibariki baba yako lini? Mara ya mwisho ulimsalamia na kale ka mkono ka M-Pesa lini? Kwanza wale mumeoa, nyinyi wandugu na pastor, uhakikishe tumeanza couple meetings. Hata kama mnaongea huko wazee, mtakutana mkunywe chai ni sawa, lakini next time nitawaita na mabibi zenyu. Pumua tu. Pastor, sihurumii mtu. Baada wa mama mpige makofi, mnajinyamazisha hapo hivi. Na vile mumekaliwa hata mpelekwaje out. Uliza aliye karibu hapo, mara ya mwisho ulipelekwa na mzee wako outing lini? Hata hujui outing ni nini. Outing ni utolewe hapo upelekwe pale Olive Inn ama Morola, inaitwa Morola Inn. Sijui mnaitaka matunda mall. Hapo uende ukunywe kasoda na uogelee. Hata wengine mkiingia kwa nyumba, hata uhagiwagi. Tutakutana tu, pastor. Msiniambie ndio hivyo, wachaneni na mimi. Unaona wameanza kufanya macho ndio mna. Sasa unaona mzee anaongea kama jeshi kwa nyumba, commando aka Kemoda. Au unatolea mama macho. Unaambia kwa njia nyingine, wewe enda jikoni, wachana na mimi. Alafu news. Wanapenda TV gani? Station news. Sababu sisi inakuwa na fitina mingi. Mzee ndio huyu kiongozi wa wazee ndio huyu hapa. Pumua tu. Hakuna. Sasa shida, mwambie shida. Kwa kina bibi watumagi sukari. Muza kwa kina bibi ulitumia sukari, mama yako alitumia sukari lini? Ambia pastor unaanza kutuharibu. Unaona vile mmenyamaza? Next meeting nita attend. Mimi ndio nitafundisha mambo na mtakuja na mabibi zenyu. Eh? Ya ukweli ama tu waambie Solomon nienda kabisa. Hawa watu wacha kupigana na wao. Mahali ulioleka huyo kijana ulimpata huko ndio kwao. Mahali ulioa huko ndio kwao. Balance. Ambia mwenzako balance. Ukinunua kasukari kuota peleka kwa kuota huko. Ukinunua hivyo wakati mwingine fanya tu. Sasa hata sisi wazee ile shida tuko na kwa kina wake wetu, sisi tulienda mara ya mwisho lini? Tulienda mara ya mwisho lini kwa kina mabebi zetu? Hata mwaitagi mabebi, mnaitaka mama Kimani. Ulienda kwa kina mama Kimani mara ya mwisho lini? Kitambo sana. Okay, acha nirudi kwa madhabahu. Sema fire. Sema fire. But wanabeba baraka. Wanabeba roho ya kukutoa kwa kukukwama. Wanaweza kukufikisha mahali. Sasa hapana tukana mama yako, hapana tukana baba yako, hapana kusema ananisumbua. Penda hawa watu. Babangu akiwa hai, nakumbuka kuna wakati alizoea kunipigia simu akiniambia nimepungukiwa, nimepungukiwa, nimepungukiwa. Hata kuna wakati mwingine sikuwa na pesa, ninaenda nakopa mali nampelekea. Sasa siku moja nimeenda nimekutana na yeye. Nikampa shilingi 2000. Nakumbuka wakati nilimpa 2000. Bwana asifiwe sana. Alafu kesho yake akanipigia tena simu, nampatia leo pesa 2000. Kesho akanipigia simu akaniambia ujue sina pesa leo tena. Sikumwambia baba, si nimekupea jana tu, jana jana umefanyia nini? Nikamwambia nimesikia. Nikatafuta ingine tena nikamtumia. Sasa yeye alikuwa na shida, alikuwa akimpea pesa anaweka kwa koti, anachanganya na makara, hata anaangusha kwa barabara. Akienda atoe vitu kwa mfuko hivi, mali inaanguka, hata juu aliangusha wapi. Na tulikuwa tunajua hiyo kitu. Sasa kwangu nilijua huyu ameiangusha tu kwa barabara huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namalizia kwa kusema roho ya kuongezeka. Na leo nataka ukatae, uambie, angalia mwenzako mwambie nimekataa, mimi sitakaliwa. Vitu zangu lazima ziongezeke. Sema pesa itaongezeka, biashara iongezeke. Mesha. Pesa iongezeke, biashara iongezeke. Chenye unafanya kiongezeke. Nani wamefuga kuku? Hapa kuna watu ziongezeke. Nani wamefuga ng'ombe? Iongezeke. Nani amefuga kondoo? Ziongezeke. Ambie mwenzako chenye unafanya kiongezeke. Wale bado mnapata watoto waongezeke. Anasema nyinyi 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 wewe.
Na wale ulisema, "Oh Mungu, nilifanya makosa, ningeongeza wawili," nimefungua tumbo yako. Hata kama uko na miaka 80, nimeifungua ifunguke haraka. Huyu amesema ehe, atangulie hii wiki. Wale hamna wazee, nimeomba mpate mzee mmoja mmoja, hapana wazee, upate mume. Unainua mkono unataka watoto na una bwana. Wewe unafikiria mimi naombea watu ile ya Yesu ya Roho Mtakatifu? Tabariki. Hata hii kanisa wa mama niliwaambia by mwisho wa mwaka hii kanisa tutakuwa na zaidi ya washirika 600 by the end of this year. Wewe mama, tunatangaza roho ya kuongezeka, na wewe ulipe gharama ya kuzalisha. Sasa tunataka tuzalishe ufanisi. Sema tunataka tuzalishe ufanisi, tunataka tuzalishe pesa, tunataka tuzalishe mashamba, tunataka tuzalishe magari, tunataka tuzalishe. Hey, nimesikia hiyo roho tayari. Pokea kwa jina la Yesu. Tunataka tuzalishe. Nataka Sunday nikikuja hapo niambie pastor, tumefungua akaunti za bank. Sasa leo hata wengine saizi wako na mikebe kwa nyumba, wengine pesa zimewekwa kwa piro. Hata wengine saizi wanapelekea mama zao na baba zao wawekee pesa. Baba niwekee hii sababu ya bank, wanaweza iba pesa yangu. Nani alikwambia bank inaibaga pesa za watu? Mimi sisemi kuweka pesa kwa nyumba ni mbaya, hata mimi zangu ziko kwa nyumba zingine saizi. Hata hizi simu mko nazo. Ambia mwenzako simu. Hii ni ya nani? Sema simu. Hii usichukue tu simu ya kawaida, inafanya transactions za pesa. Badilisha simu yako hii madhabahu ya account yako. Na hii simu nimeishika, pesa zingiage ndani ovyo ovyo. Kifungua simu unapata pesa. Yangu naiongereshaga usiku, nafungua naona nimetumiwa saa 7, saa 6 na watu pesa. Fungua hivi na pale. Hata saa hizi sijui kama imetumwa. Iko na watu wa kamera huku. Naona ndio imefanya. Nimeiongeresha, ni madhabahu. Ni madhabahu, ni madhabahu. Sasa lazima ifanye kazi. Bwana asifiwe sana. Sasa tunafungua hii anga by force by fire. Inua mikono yako, sema by force by fire. Sema by force by fire. Umesema utabariki kazi ya mikono yangu. Baba, bariki kazi ya mikono yangu. Ninatoa roho ya mapoza. Ninatoa roho ya mapoza Jehova. Chochote nitaguza kitanawiri. Sema kitanawiri. Sema kitanawiri. Nataka usimame kwa miguu yako. Hizo milango zirudishwe ndani. Nataka wale watu wamechoka na hii roho, unafanya kazi, umefanya, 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 umefanya. Umesikia mzuri wewe? Umepona? Huyu alinipigia simu asubuhi akaniambia, "Pastor, nimegonjeka." Nikamwambia panda pikipiki. Sasa ilikuwa inazuilia usikuje hapa mafuta hii. Na ufanikiwe na hiyo maroho ya magonjwa iende. Na yote anatoa sadaka kukupiga na kufuta nyuma, nimemfukuza kwa anga yako. Funga hizo milango. Lakini kabla tujaomba hii maombi na